Naitwa Janeth Mwasawala, wengi wamezoea kuniita Mwasawala Woinso kwa sababu inaitwa Women Society, taasisi, na inaitwa hata unaweza ukaita kwa Kiswahili wanawake ndani ya jamii. Tunajishughulisha sana na utoaji wa elimu jamii, maisha na mazingira. Lakini sasa hivi tuna kampeni imezinduliwa saa hizi, tuna kampeni yetu inaitwa Tokomeza Ukatili Ndani ya Familia. Hiyo ni kampeni ambayo tokomeza ukatili ndani ya familia. Na kama mnavyojua mimi vile vile ni mwandishi wa vitabu, na kuna kile kitabu cha maisha yangu yaokoe uhai wangu, nakala kwa mwanangu, lakini kuna hii sasa hivi kinaitwa cha kutokomeza ukatili, kitabu kinaitwa Jeshi la Pamoja. Kwa hiyo kwa kupitia na hiyo kampeni pia tuna mpango mkakati wa miaka 5 kuingia ndani ya familia ili tuweze kutokomeza hiyo familia, nani huyo ukatili utokomee kabisa. Kwa hiyo ndani ya miaka 5 ni kutokomeza ukatili ndani ya familia. Kwa hiyo hiyo miaka 5 ambayo tutatokomeza ukatili ndani ya familia, tunataka kwenda kwenye nyanja mbalimbali. Na ndio maana kitabu kinaitwa Jeshi la Pamoja, kwa sababu mnapotaka kumaliza kitu ni lazima mshirikiane. Hakuna mtu mmoja anayeweza kufanya kitu peke yake. Unafanya lakini kwa kiwango cha kwako, lakini mnaposhirikiana watu wengi inakuwa ni kiwango kikubwa, kwa sababu mnakuwa kwenye ile nguvu ya pamoja. Kwa hiyo hiyo nguvu ya pamoja itawafanya kila kitu mfanye kwa umoja na kwenye mafanikio makubwa. Kwa hiyo huu ukatili kama unavyouona, ukatili wa kijinsia, unao ukatili wa nafsi za watu, mioyo ya watu, unakatili miili ya watu, unakatili akili. Akili ikikatiliwa, nafsi imekatiliwa, mioyo imekatiliwa. Kwa hiyo ule ukatili uliofanyika umekuwa na umekuwa mbuyu, na ndio tunapata ukatili wa moja kwa moja wa nguvu kabisa wa mauaji. Kwa hiyo inatakiwa huu ukatili ambao tunasema ukatili wa kijinsia, tunasema ukatili kwanza kabisa ukatili wenyewe ni kinyume cha sheria. Unajua unapofanya ukatili umeenda kinyume na nini? Na sheria. Lakini vile vile wewe, maanake wewe unaweza kusema mimi sina dini. Basi kama wewe mpagani umefanya kinyume cha sheria, ndio umefanya huo ukatili wa kijinsia, umekatili miili ya watu, umekatili mioyo ya watu, umekatili nafsi za watu, umekatili akili za watu. Lakini huyu mtu aliyefanya ukatili, swali, je, ametokea wapi na kwa nini amefanya hivyo? Sasa hapo tunakuta kuna mambo mawili. Ukatili wenyewe, kuna ukatili unaoonekana na usioonekana. Sasa hivi tuko kwenye matokeo ya ukatili unaoonekana zaidi. Tumesahau kwamba huo unaoonekana umeanzia kusikoonekana, yani ule ukatili usioonekana. Yaani kile kilichojificha mwisho wa siku ndo kimeamka. Ndio tunaita ukatili huu unaoonekana ndio ukatili wa mauaji, ukatili wa kuchomwa visu, ukatili wa ulawiti. Hii tayari umeshafika hatua kubwa. Kwa hiyo sasa ili tuweze kuiondoa ili hatua kubwa, inatakiwa sasa hivi tuanze kuishi ule ukatili usioonekana ambao tunauona na kuupinga kabisa. Kwa sababu utakapoanza kusogelea ujue huu ukatili uko wapi. Ndani ya familia unajua hii ni ndani ya familia. Kwa hiyo ndani ya familia yangu mimi pekee sitaki ukatili, hapana ukatili. Yeah. Tunasema hapana ukatili ndani ya familia, ndani ya nafsi yako, kwa ndugu zako, kwa watoto wako. Anza kukataa, anza kukataa. Ukikataa wewe na familia yako, jirani akafuatia, ndugu yako akafuatia, na wengine watafuatia, ukatili utatokomezwa kabisa. Maanake upo ni kwamba kwa sababu upo, unauona upo, ina maana umetokea kwenye familia. Alianza kukua mtoto, akapitia ukatili, moyo ukazoea ukatili, akaenda kuwa kaka, akafanyia wenzie ukatili shuleni, akaenda kuwa baba, akafanyia wenzie ukatili kazini, akaenda mke akafanyia mke wake ukatili, akaua.
Lakini nini? Moyo wake una ukatili. Huyu mtu kama yeye ana dini basi amekiuka sheria. Lakini kama ana dini, je, tunasema tunda la Roho ni upendo. Mkatili ana upendo toka lini? Mkatili hana upendo. Tunda la Roho ni upendo. Amri kuu kuliko zote ni upendo. Sasa je, wewe ambaye tunasema amri kuu kuliko zote ni upendo, wewe unayekatili watu, huo upendo umeutoa wapi? Una upendo kweli? Wewe unayelawiti mtoto una upendo? Wewe unayepiga mtoto una upendo? Wewe ambaye ndani unaenda kusema we dada, sasa wewe dada utapika, huyu kaka atasoma pale, wewe una upendo wapi? Tayari umeshaondoa, umeweka matabaka, umeweka ukatili tena wa jinsi, kwa sababu huyu hata kwa sababu ni mwanamke atapika, na huyu kwa sababu ni mwanaume atasoma, au ataenda na babake kusoma gazeti pale nje, au kuangalia mpira. Na siku hizi hizi mechi watu wanabeba watoto wa kiume, tuenda kuangalia mpira, wa kike utapika, utadeki, utasafisha tiles. Ukatili huo, ila hauonekani. We nini? We si mwanamke tu. Huo ni ukatili wa maneno. Unamwambia we si mwanamke tu. Kwani wewe mwanaume gani? Huo ni ukatili wa maneno. Unavyomwambia wewe ni gani? Wewe si mwanamke tu wewe. Unaweza kufanya hivi, wewe si mwanamke, tayari umemkatili. Wewe utaenda utaolewa. Mtu anamwambia wewe usomi, wewe atakusomesha mme wako. Wewe mtoto uzae mwenyewe. Maana anasema baba atamlinda mtoto wa kike hata atakapokwenda kumkabidhi kwa mumewe. Wewe unamlinda, unamlindaje? Unashindwa kumsomesha, unashindwa kumpa mahitaji muhimu, anashindwa kula chakula bora. Huo ni ukatili usioonekana kutu wenyewe hata vyakula bora wanakula wa baba, watoto wawali. Ukatili usioonekana. Huo ndio tunaanzia ukatili. Upendo hakuna. Na kama upendo hakuna, huo ndio ukatili. Wewe tayari baba atamlinda mwanae, utamlindaje sasa? Kama wewe mwenyewe unasema yule atalelewa na ataolewa, ataenda kwa mwanaume mwingine ataolewa. Je, kama ataenda kwa mwanaume mwingine ataolewa, wewe ulimzalia, ina maana ulimzalia mwenzio, ulizalia ukoo wa mwenzio. Wewe mtoto umzae mwenyewe, alafu wenzio wakusaidie kulea. Si ndio wanaenda kumkatili, wanamuua. Tujifunze ukatili usioonekana, tuanze nao kuukataa. Na mwisho wa siku tunda la Roho ambao upendo. Tukishika amri kuu kuliko zote ambao ni upendo, tukishika tunda la Roho ambao ni upendo, tuvishike, sio tukae navyo kwenye mioyo yetu. Maanake ubinafsi pia umesababisha tunazalisha vizazi vya ukatili. Ubinafsi wa mama yuko bize akirudi na simu, baba yuko bize akirudi na ya kwake, mtoto akikugusa umefanya homework. Jenga naye urafiki, mpe ile tunda la Roho ambao ni upendo. Jenga naye urafiki mtoto wako, jenga naye urafiki. Kaa kwa pamoja mke wako, jenga naye urafiki. Mke ni rafiki yako, wewe unampokea, wewe unamfanyia matendo ya ukatili, akatafute wapi rafiki? Mke ni rafiki yako, mume ni rafiki yako, mtoto ni rafiki yako. Hii familia moja ikiwa na tunda la Roho ambao ni upendo, hii familia moja ikiwa na amri kuu ambayo ni upendo, hakika ukatili utatokomea. Tuingie viongozi wa dini, tuingie kwenye familia. Huko kwenye familia ukatili umejaa, na ukatili ukijaa, siku nyingine tunasema mapepo. Mtu ana uchungu, unasema mapepo. Mtu ana uchungu, amekatiliwa, amefanyiwa ukatili, moyoni ana uchungu, analia. Kwa hiyo unasema pepo toka. Sio pepo yule, uchungu kaa naye chini. Mchungaji, wachungaji, tuanze kukaa na waumini. Tunataka kuzalisha sadaka ili tumtumikie Mungu kwa vipawa vyetu. Mtu akiwa na uchungu anamtumikiaje Mungu? Mtu ana uchungu, na ndio maana tunasema sasa hivi makanisa yana umaskini. Sio umaskini, umaskini unaotokana na ukatili.
Mtu amekatiliwa anaenda anasononeka, akija kanisani. Ndio maana kanisa sasa hivi ni kupiga praise na nyimbo nzuri, kuwafariji watu wa mioyo imejaa uchungu, mioyo imejaa ukatili. Kwa tunapiga praise ili kufariji watu wafarijike. Tunapiga praise kanisani watu wafarijike, mioyo imejaa uchungu, watoto wao wamejaa uchungu. Mtoto kafanyiwa ukatili na baba yake, huyo mwanamke mnamuona amekubali kukaa hapo hivi, nafikiri moyoni anaishije? Moyoni anaishije? Anaishi na baba aliyemkatili mtoto wake, anaishi na yeye mwenyewe humo ndani, anaishije? Mwingine amefanyiwa ukatili na kaka yake na mjomba wake na binamu yake, huyo moyoni yukoje? Viongozi wa dini, ni wakati wa kutoka, ni wakati wa kuwatembelea waumini nyumbani, kwenye biashara zao, kila kona. Viongozi wa dini, ni wakati wa makanisa kuweka sehemu ambayo muwanga wa ukatili atakuja, atafarijiwa kiroho, kimwili na kiakili. Akitoka hapo, huyo atatafuta hela na atakuwa tajiri. Kwa sababu gani? Moyo wake sasa utampokea na kumuhimidi Mungu aliye wa kweli. Sio hicho akiwa na uchungu, hey, huyu Mungu kweli yupo, huyu Mungu kweli yupo, na huyo Mungu atampa baraka. Unafikiri mtu mwenye uchungu Mungu anampa baraka? Hawezi kumpa baraka. Lakini tukienda tukamponyesha yale majeraha, akakaa moyo wake maana sema neno linasema linda sana moyo wako kuliko vyote uvilindavyo. Kwa hiyo tutakapolinda moyo wa huyu mtu, atakapoondoa ule uchungu, moyo wake utalimimina lile neno la Mungu, na tunaambiwa neno la Mungu ni Mungu. Kwa hiyo tukilimimina lile neno la Mungu likawa ndio Mungu moyoni, huyo mtu Mungu ataingia, na akifanya kazi atabarikiwa, na sisi tutaongeza fungu la 10, na sisi tutaongeza sadaka, makanisa yatakuwa makubwa, watumishi wetu wataishi kwa raha, na watasema hakika hawa ni watu wa Mungu, hawa ni wana wa Mungu. Wewe mtumishi unakaa na mwana wa Mungu aliyejeruhiwa, hujui hata amejeruhiwa, atakuja tu nisaidie nyumbani kwangu kuna hiki na hiki, unamwambia hiyo ndio ndoa. Ndoa iko wapi? Ndoa ye mwenyewe Adamu aliishi, Mungu alipomuona ana huzuni tu akasema huyu anahitaji msaidizi wa kufanana naye. Yaani hiyo huzuni ina maana Mungu hapendi haya matatizo. Mungu hapendi watu wakatiliwe, wafanyiwe ukatili. Mungu hapendi watu waishi kwa wakiwa na huzuni. Na ndio maana akasema huyu mtu ana huzuni. Ameangaliwa Adamu akasema hapana, huyu mtu ana huzuni. Yale aliyopewa anaona hayajamfurahisha, akapewa Hawa. Ili nini? Mungu anapenda familia, anapenda familia, hapendi familia iwe na ukatili. Kwa hiyo viongozi wa dini, jamani, ni sehemu sasa ya kuamka na kuangalia huu ukatili katika sura kubwa ili kung'oa huu mzizi. Maanake ukatili unapoanza ule usioonekana unaanza kujenga mizizi. Huu ukatili mnaouona sasa hivi, huu tayari umeshakuwa mbuyu. Kwa hiyo ni ya kuanza sasa kushirikiana, kuufyeka, kuufyeka, kuufyeka. Ndio maana sasa hivi unasikia umeshakuwa mbuyu, huku huyu kafanywa ukatili, huku huyu kachomwa moto, huyu kachimbwa, kapiuliwa, imechimbwa shimo, kafukiwa chini ya kitanda, huyu kachomwa magunia mkaa mawili kachomwa kateketea, huyu kafanya hivi, mtoto kalawitiwa na babake, yote kauliwa, kauliwa, kalawitiwa na babake. Ndoa hazidumu. Sio, ndoa ni mpango wa Mungu ambao unatakiwa tunda la Roho, na tunda la Roho ni upendo. Watu wanavyoishi kwenye ukatili sasa hivi hatuwezi kupata ndoa, hatuwezi kupata ndoa. Unapataje ndoa? Watu wanajifurahisha, mnapeleka madhabahuni wakajifurahishe nafsi zao, lakini sio ndoa iliyothabiti yenye tunda la Roho, sio ndoa iliyothabiti yenye ile amri kuu ambayo ni upendo. Kwa sababu ukimpenda mtu hutamnyanyasa, ukimpenda mtu hutamkatili, ukimpenda mtu unajipenda na wewe, yani unavyojiona wewe na ndio yeye utampenda hivyo. Jamii nayo wanasema, wanajamii wanasema mtoto wa mwenzio ni wako. Jamii ianze kusema mtoto wa mwenzio ni wako, Kwa hiyo ukatili utokomezwe. Ukiona mtoto anapigwa, amefanyiwa kitendo cha ukatili, uanze kumwangalia. Wazazi tuwe marafiki na watoto wetu, jamii tuwe marafiki, tuwe ule umoja urudi. Ila viongozi wa dini mna kazi. Viongozi wa dini ambao Mwenyezi Mungu amewapa mamlaka wana wao, nyie ni watoto wa Mungu, mmepewa mamlaka. Amesema mumtafute yule kondoo mmoja aliyepotea. Kondoo aliyepotea ni wale watu waanga ukatili. Kwenye ukatili watu wananyanyapaa. Mtu akiongea mwingine anasema umesema, inakuwaje? Umesema. Baadaye yule muanga ukatili mumsaidie ili awe mfano, awe vizuri, ili watu wengine waseme kumbe ukatili sio mzuri kuishi naye, naye aondoke kwenye ukatili. Lakini tumeingia kwenye unyanyapaa, kunyanyapaa waanga wanaosema wao wamefanywa ukatili, wananyanyapaliwa. Alikuwa anasema hivi, yeye ndoa imemshinda, ndio maana anapigwa pigwa. Yeye sio mwanamke mzuri, yeye sio hivi. Watu wameingia kujaribu miili, watu wanavaa manini au kuongeza maipsi. Yote hiyo ni ukatili, anajikatili mwili wake naye aonekane. Huo sio upendo. Huo upendo wa mwilini tunapata ndoa za wapi zenye kukatiliwa? Baadaye tuna kizazi gani? Tujiulize wapi tulipoanguka, wapi tulipokosea. Wapendwa mnaoniangalia, ndugu zangu, wanajeshi la pamoja, kampeni ya kutokomeza ukatili ndani ya familia inaitwa Jeshi la Pamoja, na nina kitabu kinaitwa Jeshi la Pamoja. Kitafute ukipate hichi kitabu, inaitwa Jeshi la Pamoja. Bila kuwa na jeshi la pamoja, huyu adui ukatili hatuwezi kumng'oa. Lazima tuwe na jeshi la pamoja, tuungane wanajamii, wa viongozi wa dini, viongozi wa serikali, mama, baba, hakuna kubaguana. Huyu adui ambaye ameota mizizi na kujenga kuwa mbuyu, huyu ukatili. Unasikia ukatili umeshajigawa, ukatili kwenye ngono, rushwa ngono, ukatili kwa watoto, ubakaji, ukatili sehemu za kazi, ukatili kila kona, ukienda mausigeri ukatili, ukiingia ukatili. Sasa ili tuweze kutokomeza huu ukatili, kuutokomeza katika kizazi kijacho, watoto wetu wapate sehemu ya kukaa. Juzi nilikuwa nasikia kuhusu hiyo shule za bweni kufungiwa. Ni kweli mtoto mdogo anatakiwa upendo wa jamii, baba na mama. Lakini kuna sababu ya kumpeleka tile bweni, kwa sababu ukatili umekuwa mkubwa, ndoa hazikai, hao watoto wataishi wapi pia? Unaona tulivyokuwa njia panda. Kwa hiyo jeshi la pamoja tuungane ili kutokomeza ukatili. Mimi Mwasawala napatikana kokote kuongea na waumini kanisani, kokote nakuja na nauli yangu. Ninapatikana kwa nauli yangu, nakuja kanisani, nakuja misikitini, nakuja kokote kule ambako unanihitaji nije, kwenye jamii nakuja kwa kutumia namba hii, utanipigia namba hii, na nakuja kuongea na jamii yoyote, iwe vijana, iwe watoto, watu wazima, wazee. Ninakuja kuongea nao ili tuweze kutokomeza huyu adui ukatili. Utanipigia kutumia namba 0712 62 24 33. Ninarudia tena wapendwa, jamani, lazima tutokomeze ukatili. Mnipigie kwa namba, wanajeshi la pamoja wote, mnipigie kwa namba 0712 62 24 33. Ukatili au kubaliki. Tunasema hapana ukatili kwenye nafsi zetu, kwenye miili yetu, kwenye akili zetu. Tunasema hapana ukatili kwenye familia yetu, nyumba zetu tunazokaa, watoto wetu, ndugu zetu, jamaa na majirani. Tunasema hapana ukatili.